Neno la Mungu asubuhi ya leo, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa pumzi ya uhai. Tunayo sababu ya kumshukuru asubuhi ya leo. Tena leo ni mwanzo wa wiki, tuna sababu ya kumtanguliza kwa siku zote zijazo mbele ndani ya wiki hii. Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo kuhusiana na baraka, ya kwamba kumbe Mungu ametubariki na kila kitu ambacho tunakitaka. Hakuna kitu ambacho sisi tunakitamani ambacho yeye Mungu hajatupa. Namna gani tu unajiweka na Mungu wako, unatengeneza ukaribu wa Mungu wako kwa kiasi gani ili uweze kupata baraka zako. Mungu ametoa neno hili la ahadi ya kuwabariki watu wake kama watasikia sauti yake. Kumbe ili Mungu atubariki lazima kwanza tuwe watii, lazima tushikie sauti yake, lazima tutende na neno lake. Ndipo baraka zake zote ambazo amekusudia kutubariki tutazipata kwa uhalisia wake. Kumbe kuna wakati Mungu anataka tu sisi tusikilize kile ambacho yeye anasema kupitia neno lake, ili yeye aweze kupata kutubariki. Asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu, na kusihi endelea kutembea katika sauti ya Mungu, kwa sababu kwenye sauti ya Mungu ndo kuna kila baraka zetu ambazo tunazitamani. Mungu hawezi akakuacha hivyo. Lazima kubariki katika viwango vikubwa kama ambavyo amekwisha kuwabariki watumishi wake wengi. Mungu akutie baraka kila uendapo na kila utokapo, ukawe baraka na kila mmoja akakukubali.